Moja kati ya mambo ambayo yanasumbua watu wengi ni kujiuliza jinsi gani anaweza kuweka password kwenye WhatsApp yake. Hii itakusaidia hata ukimwachia mtu simu yako, anaweza kuchukua kuperuzi kwingine kote kule, anaingia YouTube, anaingia Chrome, anaingia wapi. Lakini WhatsApp ambako kuna siri zako inakuwa imelock. Na hii si wote weka password, labda password itakuwa ni fingerprint. Maana yake hata mtu apime, si kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kajaribu labda jina nini, haitompa option ya kufanya hivyo, utaomba tu weka fingerprint. Utakuwa umezuia kabisa usumbufu wa kukuta mtu amesoma SMS zako, sijui nini, kafanya nini kwenye WhatsApp yako. So usisahau kusubscribe ili kunisupport. Utaingia kwenye sehemu ya vidoti vitatu kwa juu kabisa, kisha utabonyeza kwenye sehemu ya settings. Settings kama hivi, kuna option nyingi hapa kama unavyoona, option zipo kibao. Sasa wewe unahitaji kuweka password, utabonyeza kwenye privacy. Privacy hapa nadhani pia nako kuna option nyingi kama unavyoona hapa. Sisi tunatafuta sehemu tu ya kuweka hiyo password. Sisi tutachukua sehemu ya fingerprint lock. Hiyo sehemu ya fingerprint lock utakuta iko off, wewe utaiweka on. Ukishaweka on, moja kwa moja itakuletea password. Unataka uhakikishe kwamba simu hii ni yako naitumia au sio yako. Kama sio yako, maana yake hiyo fingerprint ambayo umeweka humo kwenye simu sio yako. Maana yake cha kwanza inatakiwa umeweka fingerprint kwenye simu, yani wewe umeweka fingerprint, afu hapa ndo nataka uhakikishe kweli simu ni yako, iweke fingerprint ili wewe ndo unaitumia sasa. Kwa hiyo mimi naenda kuweka fingerprint yangu, na nikishaweka hapa kuna pia kutakuja kitu hapa ambacho kitaniomba hapa. Na kuna option tatu hapa. Wananiuliza hivi, je, nahitaji simu yangu nikitoka tu kwenye WhatsApp, yaani nikitoka tu nikirudi tena niombe password, au iwe baada ya dakika moja tu ilete tena iniombe tena fingerprint, au iwe baada ya dakika 30. Ni wewe sasa unaangalia, nataka nini nikitoka tu inaomba password, au baada ya dakika moja tu inaomba password, au baada ya dakika 30 inaomba password. Kama mimi hapa naweza kupendelea ile tu nikitoka, kwa sababu muda mwingine nikitoka tu inaleta niweke fingerprint hivyo, so tabonyeza namba 1. Na kama unahitaji baada ya dakika 30 tabonyeza hiyo. Kama unahitaji baada ya dakika moja nabonyeza hiyo. Kwa mimi nahitaji namba 1 hiyo. Na kuna click na kisha nitarudi kwenye simu yangu, kwenye WhatsApp yangu kama unavyoona. Natoka kisha nitaingia. Tuone kama imefanya kazi au la. Kama unavyoona tayari imesha lock. Kwa hiyo nikitaka kutoa mimi naweka tu fingerprint ya, na kisha kikubali inafunguka kama hivyo. Nadhani umeona jinsi nilivyo lock. Hapo tena nikitoka nikiingia itaniomba tena. Kwa mimi niliweka hivyo. Kwa hiyo kama umeweka dakika moja ni wewe, lakini mimi nimeweka nikitoka tu nikiingia. Kwa hiyo sasa kusubscribe, nadhani utakuwa umefurahia na kuenjoy video hii ya leo. Tukutane katika wakati mwingine. Mimi ni dux tahï pro wa channel yetu inaitwa FYIP Marketing. Subscribe ili upate video kila siku.